Na mtu anayeoa kesho wala kesho kutwa. Nazungumza maandalizi ya kijana kuanza kutembea katika Mungu sawa sawa. Napozungumza maandalizi, sizungumzii maandalizi ya kuoa na kuzungumzisha au na kufundisha jinsi ya kuwa wewe, kwa sababu wewe ni baba au mama anayetarajiwa. Kweli si kweli? Ni hapo tu utaanza kuitwa baba, sio mbaya. Ni hapo tu utaanza kuitwa mama, sio mbaya. Sisi wengine kwa sababu hatukupata watu wa kutuandaa, walituandaa kimila, wakatuandaa kidesturi. Cha kushangaza tukaandaliwa kidini. Nimesemaje? Mapokeo. Ndio mapokeo yako ndani mpaka kwenye madhabahu. Mimi nikasema, Mungu tumeandaliwa kidini. Sasa tumeandaliwaje? Kumbe kuna tofauti ya ndoa ya Kikristo, kwanza haipo. Watasema ndoa yangu ya Kikristo, nani kakwambia? Hamna ndoa ya Kikristo. Kuna ndoa takatifu na ndoa za kipagani na za kimila na desturi. Basi hamna gani. Ni ndoa yangu ya Kikristo ni maneno ya huko mahakamani. Ni maneno ya wapi? Kanisani ndoa inaitwa ndoa, inaitwa ndoa. Maana yake wewe umetengwa kwa ajili ya utakatifu, ni kutengwa. Leo mtakuwa wakubwa leo humu ndani. Twende. Kitu cha kwanza kwenye maandalizi, namba 1 mnaoandika, jifunze kutambua nyakati zako. Nasikia tunavyoenda hapo. Maona maandalizi eh? Jifunze. Sijazungumza maandalizi, tafuta suti na viatu. Sisemi mimi hayo. Nazungumzia maisha yanayokuhusu kabisa katika Kristo Yesu. Jifunze kutambua nyakati zako. Ni kitu muhimu wapendwa. Unajiandaa kuoa au kuolewa au kuwa baba mwema na mama mwema. Cha kwanza, hata kama una miaka 13, andika hiki, kwa sababu uko kwenye maandalizi unakoelekea. Jifunze kutambua nyakati zako. Sasa mnisikie, huyu na huyu na wewe, sawa? Ina maana wote humu ndani tunaishi maisha ya wawekezaji. Haya, kila mtu amwambie aliye pembeni, umesikia hiyo? Afu nafafanua. Umeiona hii mic? Hii mic. Kutoka hapa mpaka hapa ni maisha ya wazazi waliokulea tangu ulipozaliwa. Sawa? Ulikuwa hujui kuongea, hujui karatasi, hujui kuvaa kanda mbili, wanakuambia hiki, wanakuambia kile, vile wanakuambia vile, wanakutengeneza uwe kama wao. Sawa? Hapa ukaenda shule miaka 7 hapa. Miaka 7, nataka niwaulize, unapokaa shule miaka 7 na wazazi, nani anayechukua muda wako zaidi kati ya wazazi na shule? Na shuleni kuna maisha ya aina, kuna maisha ya wawekezaji walimu na maisha ya watoto, mazingira. Na vyenyewe na vyenyewe unafanyaje? Unabeba. Sawa? Ukirudi nyumbani, nyumbani kwenu hawatukani. Sawa? Na wanakuambia ukiwa kadogo hivi. Lakini ukienda shule vile vitoto vilivyo vikutukana, na wewe unafanyaje? Unarudisha. Unaanza kuwa mtu mwingine tofauti na wale walio kuzaa bila wazazi kufanyaje? Kujua. Sawa? Unapotoka hapa, kama umepata neema ya kusoma, unatoka la 7, form 1 mpaka form 4, form 6, twende. Tayari kuna vitu vingine maisha ya teenager yamefanyaje? Yameanza. Si ndio? Kuna vitu unakopi au vijui, unakopi kwa vijana wako na vyenyewe unafanyaje? Kuna vingine unaacha, lakini vilivyo vingi unafanyaje? Vinaanza kukutengeneza. Ukitoka hapo unaenda chuo. Sikilizeni niwaambie kitu cha ajabu ambacho Mungu aliniambia chuoni. Akaniambia hivi, kuna pepo la kiburi limelala hadi kwenye nyasi.
Ila tukienda pale chuoni sisi kweli tunaliona. Kwa sababu kwanza hivyo walioenda chuo wangapi jamani ambao wameenda chuo labda ndio wataelewa nikiongea hii jambo, gugu jambo ni kuongea. Ulisikia ulivyoingia tu pale. Eh? Yaani unasikia hata kama miondoko inabadilika, yaani hata kusimama kwako ni aina nyingine. Umeona hiyo kitu? Wadada akija kumaliza miaka 3 ulivyompeleka, umemlipia hela wewe mzazi, anavyokuja sio yule. Kweli si kweli? Wengine wamebadilika mikao, wengine anaweza kakaa tu miguu yote kaachia kwa vile kavaa suruali, kavaa vipajama vinavyovutika. Naambia mwanangu hivyo mama. Ko. Na wewe sasa uliyempeleka hujui Kiingereza ni mtasha. Yaani wanakuja na miondoko wanakuangalia, ukimwambia nyanyuka mwanangu kaoshe, mama napenda. Kwani msichana wa kazi hayupo? Mbona tunachanganyana? Nataka kwenda hostel. Upo? Wanataka hostel. Yaani mimi naona tutasoma tutachanganyana. Yaani kuna makwazo. Wadada mpo? Kakuta wapi? Yaani nataka nikuulize wewe uliyemaliza siku navalishwa ile kepu. Ulisikiaje? Yaani kuna kitu kinainuka hivi. Hutaki. Yaani ukiiti wala ukiiti. Yaani ukichenyewe. Katika Ayubu anasema ni roho ya kiburi yenyewe. Na unaanza kujiona unajitofautisha tofauti na wale. Na vidole vinaanza kuongea kinamna. Elimu inakutengenezea na muondoko. Inakutengenezea na aina ya marafiki. Inakutengenezea na lugha ya kuongea. Hivi ni jamani. Haya, nataka niulize. Huyu hapa. Nishike kwa hapa. Weka wewe. Naombeni nyingine mic, matajiri wa mic naombeni. Maana kwa Biblia inasema Yesu alifundisha kwa nini? Kwa mifano, si ndio eh? Si mnaona kwa mfano mnaelewa eh? Mbona muitikii?
Ndio.
Nipe baba. Mtaelewa tu. Ili ya kwamba yule mwalimu sijamuelewa, utanielewa kwa jina la Yesu. Amen. Hey. Haya, ngoja muone hii kitu hapa. Yaani mtaelewa sana. Haya, sasa hawa wamekutana chuo. Lakini angalia kwa hapa nje si wako vizuri, kwa ndani hiki kilichoko ndani kilichobeba aina ya malezi na maisha tofauti tofauti ni mikono iliyokulea. Imekutengenezea aina fulani ya mfumo wa nini? Wa maisha. Sasa haya maisha, huu mfumo huu, wewe ndio unaumiliki. Unasema huu unakubaliana nao na unaita huu mfumo tangu leo utakuwa wa kwangu. Lakini kiukweli sio wa kwako. Ni mikono ya walezi waliokulea. Sasa angalia hawa wanakutana. Huyu anamjua huyu kwa hapa, lakini hajui zegezege la mama, malezi ya wazazi huku, si ndio? Yaliyoko hapa, yaliyoko hapa. Hapa kuna aina tatu. Hapa kuna aina sijui ngapi. Huenda kalelewa na shangazi. Shangazi alikuwa mtu wa matusi. Matusi yamo humu, lakini huyu hajui kama huyu ana nini. Akikutana naye chuo, hai. So mwanamke si ndio? Kumbe hapa kati hapa kuna shangazi kabana pale. Siku kimkorofisha kidogo tu, shangazi kaamka mzima. Nani atufundishe? Nani afundishe kijana na kumwandaa aweze kuwa mume bora? Lazima haya maisha yatoke. Yesu anaposema njooni kwangu au kaeni ndani yangu nami ndani yenu, maana yake tunapeana maisha. Maana yake unampa huu mfumo, alafu na yeye anakupa mfumo wake.
Na ule mfumo wake ndio maisha kweli halisi. Nani ameelewa maana ya wokovu? Unapoona vijana wasumbua, unapoona wanawake kwenye maombi wanasumbua, unapoona waimbaji wanasumbua, hawajakubali kupeana mfumo na Kristo Yesu. Na ule mfumo hauji automatic, unatengenezwa na neno. Kama ulivyotengenezwa huku kidogo kidogo, na mfumo wa kimbingu unatengenezwa na neno kidogo mpaka uwe wewe. Nani amenielewa?
Amen.
Sasa hawa wanapokutana hawa ni dakika mbili, ndio maana unasikia ndoa jamani za sasa hivi. Sasa hivi sasa angalau zamani tulikuwa tuna mafundisho kama yanafanana fanana. Leo tunafundishanaje wapendwa? Zamani baba zangu ulikuwa unakataliwa kuolewa na kabila tofauti. Sasa hivi la ruksa what? Tanzania nzima tunapepea, kila mtu na anayempenda, si kweli? Lakini madhara tu ya juu. Waulize wenye ndoa ndio wataambia, sema mafuta tunakuelewa. Sasa leo mnakutana na half caste au hapo. Yaani humu kuna Mnyiramba humu, na lazima ujue tabia za Kinyiramba na asili zao. Sawa? Kaolewa na Mgweno mama yake. Kwa hiyo Mnyiramba jumlisha Mgweno kunatokea cheche hapa. Na huyu hapa tumpe nani? Mjaluo na Mnyakyusa. Kitu kimetoka. Ni rahisi tu kuambia mimi Mjaluo. Hey! Hujui Wajaluo wanakaaga wanaaga wamechuchumaa. Hata hujui. Asili ya makabila inatembea kwenye kizazi na kizazi. Sijui umeona? Kwa hiyo nini basi kifanyike? Huyu hatusubiri aolewe. Ano, hatusubiri aoe. Hatusubiri afanye nini? Aoe. Wala hatusubiri alete mchumba. Si ndio? Anapoleta mchumba, kuna vitu vingi tutakuwa tujawekeza ili aweze kupata mfumo wa ndoa. Sikiliza, mfumo wa maisha ya kwenda mbinguni ni tofauti. Ina maana hapa unatakiwa uwe na mfumo hivi. Leta tena kunyang'anya. Pole. Thank you. Hiki kiwe kidogo, hii uwe mkubwa, uwe mkubwa. Sawa? Huu mfumo wa wokovu umekuwa mkubwa. Umeuona? Hapa panaunganika hapa, hapa kwenye kiuno panachora V. Sawa? Inatokea cha mfumo wa maisha ya ndoa. Haya, ongea wote. Maana yake nini? Mfumo wa maisha ya ndoa, unapoamua kuoa kijana na msichana kuamua kuolewa, maana yake mnapeana nini? Maisha. Wewe unakaa ndani yake na yeye anakaa. Ndio maana mkigongana hivi, Biblia inasema mnakuwa mwili mmoja. Sasa hiyo ni somo kubwa. Sasa angalia, huyu ana mfumo wa kwake, sawa, na wa kikabila chake, hata na yeye ndiye hajielewi. Ngoja sikia kama mimi unajua ni Isa sijielewi eh. Ndio mazungumzo ambayo yatakuja. Yaani mtu mwenyewe hajielewi. Mimi mke wake ndio nitamuelewaje? Wazazi wenu si mnawaona, si urudi kwenu uone waliokuzaa wao, unaona wanaelewa.
Wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Hapo. Kila jambo lina nini? Alafu kwa kila kusudi kuna nini? Kuna sikiliza. Mungu anapozungumzia juu ya nyakati, tuchukulie mfano muongo mmoja. Muongo mmoja ni miaka mingapi? 10. Kisikia kitu kinaitwa muongo mmoja ni miaka mingapi? Hiyo miaka 10 tunaiita nyakati. Lakini ndani ya nyakati ya miaka 10 kuna kitu kinaitwa ndani yake kuna majira. Na majira huwa yanabadilika. Ndani ya majira kuna misimu tofauti tofauti. Huko kuna miezi, si ndio? Huko ndani ya majira kuna masaa, kuna madakika. Majira unayahesabu.
Majira tuna kipupwe wakati majira ya kipupwe haya. Mwezi wa 6 na mwezi wa 6 tuna wakati mwingine vinabadilika. Umeona? Lakini eti kila majira ndani yake kumebeba kitu kinachoitwa nini? Kusudi. Sasa ona niwaambie wanangu kitu cha ajabu. Kumbe mama anapochukua mimba, ndio maana nisema hivi, hata wazee wa zamani litawahusu. Si mlinisikia? Kwani kuna mtu kanisikia? Hebu nataka nione mtu anayepita 45 kama yupo. Ndio mjuage, utasikia tu ananisikia, anayevuka 45. Si walikuwemo? Si wanawake walikuwemo? Walinisikiliza? Hawakunisikia. Hamna aliyewakilisha hata mmoja. Maana yake nini? Sisi tuliozaa, hata mimi hicho sikufanya kwa sababu nilikuwa sijui. Kwa hiyo wanangu hawa waweza kuwa wanaangukia mahali pagumu kwa sababu sikufanya mimi mama yao. Na nisikia mwenyekiti. Maana yake nini? Mwanangu anapoingia tumboni, ukisikia omba kwa ajili ya uzao wako,